Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabla,
Sablai.
Mke wa mke mkubwa wa Isiaka Mtoro, tunaita mke mwenzake na Queen DARLEEN, dada wa Diamond Platnumz.
Isiaka Mtoro. Queen DARLEEN. Basi hivi Queen DARLEEN mziki lini? Mbona ipo kimya sana?
Mziki bado mgongo umekaza.
Hayo ndo majibu.
Eh?
Hayo ndo majibu ya haraka haraka.
Eh.
Manager umeongea. Takiwa jibu itolewe na Sallam SK au Babu Tale kwamba ataanza, lakini umesema mgongo umekaza kama manager msaidizi wa Babu Tale.
Eh. Umekaza.
Haya bana.
Unajua mimi Queen DARLEEN hata kiita ni manager mimi naweza.
Wewe Tale, huwezi ndugu yangu. Unahitaji pesa nyingi sana. Show nini nitakwambia nataka mahela madansa zile laki moja moja, madansa watano, 500,000, nataka mavazi nini afu baada ya show.
Kwani manager ndo anatoa hela?
Si
Mimi kazi yangu ni kutafuta tu show.
Sasa utazipatia wapi?
Mimi hata Diamond naweza kummanage.
Hapana, changamoto. Tuongelee issue kubwa ambayo ni ya Sabla kwa sababu umeanza kuingia engo zingine ambazo sio kabisa. Kwa sababu Tunamwongea Queen
Tumeongea Queen DARLEEN. Tumeongea Queen DARLEEN akisema iko wapi, kamwambia huyo bado mgongo nauma.
Bado mgongo umekaza.
Eh.
Sasa ukaanza kusema kumanage Diamond, sasa nikabidi nihame kabisa.
Eh.
Kwa sababu Diamond watu wana yaani kwanza yani hatari sana hiyo, yani tunaongelea level nyingine.
Bwana, tuko na Sabla. Sabla ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram ambapo watu wengi wametafasiri kwamba ni dongo kwa
mke mwenza.
Unajua tena Sabla si yuko nyumbani.
Kwa maana yake Kwa sasa
Alafu mke mwenzake yeye yuko pale kwenye nyumba aliyokuwa anakaa Sabla.
Alikuwa anaishi yeye.
Alafu cha ajabu zaidi, mke mwenzake ambaye ni DARLEEN, Queen DARLEEN. Yani Queen DARLEEN anaonekana kutamba, kukata kiuno, kushangilia Akiwa kwenye nyumba ya mke mwenzake.
Akiwa kwenye nyumba.
So Sabla anaumia.
Anajisikia vibaya.
Ni kwamba huyu kwenye nyumba yangu. Alafu anakatika katika
Bado anajiamini yani. Ndo au ujumbe useme watu
Lakini hana ujanja hana ujanja kwa sababu si mwanaume ndo kaleta.
Mwanaume ndo maamuzi kafanya hivyo. Sometimes useme nini, useme sisi walimwengu ndo wanakuwa kila mtu anakuwa tafasiri kivyake. Asivi ujumbe anaweza kaandika Queen DARLEEN anahusiana hata anamchamba hata mtu mwingine, watu wakatafasiri kwamba ujumbe unaenda kwa Sabla.
Sabla.
Sabla anaweza kaandika ujumbe kwa mtu ambaye labda anamdai pesa yake ya madela hajamlipa, ya vijora hajamlipa, watu kusema huu hapo ujumbe huu, wakatafasiri kwamba huu ujumbe unaenda kwa Queen DARLEEN kwa sababu sasa hivi ndio tunajua kama ni watu ambao kidogo wanakuwa wanakutana kwa maneno, yani Sabla anaweza katupa kijembe, huyu hapa anatupa kijembe hivyo. Kwa sasa hivi bana imeshakuwa hivyo. Ndo la, ndo ng'ombe ndo la ya ukewenza kidogo vichambo viwepo. Sio mke mwenza mnakuwa mmepoa kama Juma alikuwa anakuambia kama mkojo wa asubuhi.
Mwenza mkiwa mmenyamaziana tu.
Inakuwa sio fresh. Kwa hiyo inabidi kidogo mtupiane vijembe yani mara moja moja, sio mbaya.
Mkojo asubuhi yangu umepoa.
Unakuwa umepoa sana.
Mkojo asubuhi?
Juma Lokole sana nakwambia unakuwa umepoa.
Sio moto. Haya bwana.
Changamoto.
Sasa Sabla yeye bwana amekuja na kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo mjinga huumia ukimfanyia ni ukinyamazia kimya wakati anafanya ujinga wake.
Kwamba mjinga anaumia. Kwa hiyo manake
Moja ya vitu ambavyo mjinga waga anaumia ukimfanyia ni kumnyamazia kimya wakati anafanya ujinga wake.
Kwa hiyo anajishebedua, anafanya huku manyodo nyodo yake, wewe usimjibu chochote, kaa kimya.
Nyamaza. Anasema ila ipo tofauti kwa Allah.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Anasema ukinyamaza kimya kwenye kero au maudhi ukajaribu kujipa subra mwenyewe, basi Allah hukupa daraja duniani na ahera.
Da. Ujumbe makini sana.
Sabla acha kabisa. Sabla hapo ndo amemaliza.
Mtu wa dini huyo.
Hey. Kama jamani hamjaelewa vizuri, wacheni turudie. Moja ya vitu ambavyo mjinga huumia ukimfanyia ni ukimnyamazia kimya wakati anafanya ujinga wake. Ila ipo tofauti kwa Allah. Ukishamnyamazia kimya kwenye, au ukinyamazia kimya kero au maudhi, ukajaribu kujipa subira mwenyewe, basi Allah hukupa daraja duniani Hawa ndo wanavaga, wanasikilizaga taarabu hawa.
na ahera. Kwa maana yake Kwa maana yake hapo nimejifunza kitu aisee, kwamba kumbe mtu fulani akikuchokoza, ukimkalia kimya kwenye ile kilo fulani usijibu kitu chochote, basi wewe Mungu anakutengenezea daraja, anakuja anakuvusha kwenye ile changamoto ile.
Unapata thawabu
So, si kitu kizuri sana yani duniani na ahera, maanake hata kama umeshakufa kwamba wewe ulikuwa hukutaka kujibizana na watu, wewe ulikuwa unapata kumbe unaweza ukaenda mbinguni tu free, yani kama bando tu la chuo kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tu yani hivi tunajifunza sana, eh? Kumbe sasa hivi mimi ni mtu akinichokoza nakaa kimya, alafu mimi najiandalia njia ya kuishi vizuri hapa duniani. Hata Mungu siku akija kuniita anaambia, wewe kijana ulikuwa vizuri sana, hukutaka kujibizana na watu, hukutaka kugombezana na watu, ulikaa kimya, kwa unapewa thawabu nyingine tena kule, unapunguzwa hadi madhambi yako na ahera.
duniani.
Kwa maana yake madhambi yako mengine yanapunguzwa kwa sababu ya
Kwa sababu akamnyamazia nani?
huenda kuna vitu vingi ambavyo anakutana navyo. Kuna watu ambao wanamsema, kuna watu ambao labda ni mke mwenza pia anasikia maneno, hataki kujibizana naye, lakini pia huwa kuna wakati mwingine anajibu, eh? Kuna kipindi
Anamjibu Queen DARLEEN.
fulani alisema kwamba jamani, nimefukuzwa nyumba, yani zile ni kijembe kabisa, yani kwamba nimefukuzwa kwenye nyumba na nina mtoto na hizi mvua za daa nitaenda wapi mimi? Umeona? Kwa kama vile yani vijembe fulani au vijembe vyenyewe vinaruhusiwa Sabla. Tueleweshe basi dada yetu, maana kama umesema kumnyamazia mtu na wewe bado unapiga vijembe, je, vijembe vinaruhusiwa? Jamani, sasa tunajifunza kwako, tunakuta unapiga kijembe, sasa tunafanyaje? Wanafunzi wako na sisi tunabadilika sasa.
Tunakuwa kigeugeu.
Na sisi wanafunzi wako tunakushinda, tunakosa msimamo, twende wapi? Tukae sehemu gani? Tutulie. Ila ni vizuri sana of course, yani sometimes wanasema kwamba hata ukimya ni jibu pia. Yani ukitaka
Ni jibu la mtu mwenye akili timamu.
mtu ambaye mwenye busara zake, sio kila mtu anayekujibu anayekuongelea mabaya na unakuja juu na paniki, inakuwa sio issue, manake mtafikishana mbali. Unajua kuna mtu unaweza akakujibu hivi akakutukana hivi, unaoka jibu, alafu kumbe mshikaji hujui hasira zake zikawa zimefikia sehemu gani, alafu anakuja juu anakubandika tofali, unakata kamba pale, siku zako hazijafika. Kwa sometimes ukikaa kimya unaepusha mambo mengi sana. Huyu hapa anaongea, unakaa kimya, unapotezea tu, acha tu yapite. Anaongea anaongea, baadaye atakuwa yeye mwenyewe atajiona mjinga, sasa namtukana mtu atanijibu. Kwa sababu mtu anayekutukana anategemea umjibu ili tena akujibu aongeze kitu kingine au react zaidi aje akuattack. Kwa hiyo inabidi ukae kimya, anaongea unapotezea, anaongea hivyo, anasema haya bana, umeshinda bana mzee wangu. Nimeshinda nini? Umeshinda, mimi ngoja ni unajikataa, unaenda zako. Lakini ukijifanya wewe ni mjuaji, unajua kuongea sana, unajifanya unaongea, ndio unajikuta na kwa mambo mengi zaidi na zaidi. Kwa safari moja uanzisha nyingine, ulikuwa ameanza amejibu hivi na unajibu hivi, kikaja kitu kingine, inakuwa sio shida. Nitakuwa tuwe makini sana kwenye maisha kiujumla, tuwe makini.
Kwa sababu wanasema maisha basi ni yetu basi.
Kabisa.
Shasikia kama msemo, unadhani maisha ni yetu basi.
Kwa hiyo tuwe makini tu, tuishi, tunaishi kwa upendo. Yaani maana yake unajua ukikataa maneno ile maneno kujibizana na watu, unachochea, yani ni upendo tosha. Yani unaonyesha kwamba mimi sitaki maneno, sitaki ugomvi. Kwani kuna tatizo gani blaza? Kama ni yeye basi tuyaongee vizuri. Hii hapa basi, kama pesa yako nimechukua basi nitakurudishia. Mnaongea fresh kishikaji, kiungwana na mungwana, kwamba mungwana kivuliwa nguo shaiti achuchumae. Sio mungwana unatukana na unajibu. Yaani ndo maana hiyo sasa, yani mtu mstaarabu. Muungwana akivuliwa nguo shaiti achuchumae, achutame ili kujistiri, yani kwamba nisionekane huku sehemu zangu za siri.
Achutame.
Lakini kama wewe sio muungwana, unaweza kukimbia, ndio unadhalilika zaidi sasa.
Sio unakimbia.
Oh, wewe mwe. Kwa hiyo itakuwa tusikize maneno ya wahenga, tujifunze.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.